Sipo tu hakuambia tu kwamba unatakiwa ujifunze kusubiri, ila nataka nikusaidie, nikuelekeze namna gani utaudanganya ubongo wako uweze kujua namna ya kusubiri ili kusudi kuweza kuipatia faida akili yako. Wengi tunafikiria kwamba subira ni jambo tu la kiroho, kwamba Sauli aliambiwa asubiri, hakuwa na subira, akaliwa kichwa. Tunamfahamu baba yetu wa imani Ibrahim, yeye aliambiwa ya kwamba asubiri ahadi ya mtoto, akaisubiri kwa miaka 100. Tunajua kwamba Samson alisubiri mpaka nywele zake ziote ili kusudi aweze kulipiza kisasi kwa Wafilisti. Lakini nipo hapa kukuambia kwamba subira ni jambo la ustadi wa kiakili, na kama zilivyo stadi nyingine zozote zile, subira inafundishika, subira inajengwa, na mwisho wa siku inaweza kuja kuletea matokeo mazuri kiakili na vitu vingine vingi ambavyo ulitakiwa kufanikisha kirahisi tu, lakini kwa sababu ulikuwa huna subira ukajikuta kwamba umevikosa.